Anajenga sehemu ambayo sio yake. Nimekwenda kwa mtendaji, tumekwenda kaambiwa muuzie, nimekataa. Tumekwenda kwa mtendaji wa kijiji wa kata, tumesema bwana wewe umezidi, muuzie, kakataa. Tumekwenda polisi, kasema muuzie, kakataa. Kila siku akija pale yeye anakambali, akija pale ananipiga, ananipiga, ananipiga. Mimi sio kama ananipiga, sio kama sina uwezo, naogopa, najua serikali.
Anakupiga
Msaada wa serikali utusaidie, mtusaidie, Mama Samia atusaidie, mkuu wa wilaya atusaidie, utuangalie, tumeshaingia mkenge, tutaenda wapi na wananchi tuko wengi.
Jina naitwa Mariamu Isa Nyange, mimi ni mhanga kutokea Tabata.
ndio.
Ya kununua huku nikaambiwa ni eneo la mtu ambaye nimeletwa na mhanga mwenzangu, katuuzia akasema ni maeneo yake hayana shida, na mkipata wateja endeleeni kuwaleta. Tunaelekea wapi wamama na watoto?
Wale wote mliouziwa kinyume cha utaratibu eneo la Kichangani na Parale, eneo la serikali lenye ukubwa wa hekari 3,000, natoa siku 14 wajisalimishe wote waliouziwa mje na nyaraka zenu. Hiyo ni maelekezo, hairuhusiwi kuhojiwa na mtu yoyote. Mpige makofi, msipige makofi, mpongezane. Eneo la serikali linarudi, utake usitake. Kuna option mbili. Waliojenga njooni mfanyiwe tathmini mlipe.